Sasa Imamu Shafi akasema, sasa kwa staili hii ishi humu duniani ikiwa unaelewa yaumun laka wa yaumun alaika. Ishi ukijua siku moja yako, nyingine umeikosa. Faidha kana laka fala tadjar wa idha kana alaika fala tabtar. Ikiwa ni siku yako, idha jaddat alaika dunya fajur biha ala nnas waalamu annahu tataqallabu. Ikiwa ni siku yako, dunia imekupa uso, mambo yamekunyokea, basi fanya haraka iwe vizuri kwa wenzio, isiwe peke yako tu. Ungisha watu 2000, 5000, kopesheka. Tena tambua annahu tataqallabu, dunia ina tabia ya kugeuka. Sasa hivi tu pesa ni kivuli, alikuwa nacho. Anasema la yadri alfaqiru mata ghaniyu wala yadri alghaniyu mata yailu, hajui tajiri atafirisika saa ngapi na maskini hajui atatajirika lini. Baina shamsi wa duhaha, pana kudra mzito hapa. Yani mambo ya Mungu shekhe, waweza ukawa msikitini tu hamna future, lakini nusra ya Mwenyezi Mungu sasa akitaka kukupa hakuandikii barua. Kam minan nasi malayin, wangapi bwana, mtu hana sifa hata ya kupata pesa, lakini ndio tajiri sasa. Kwa hiyo ikiwa ni siku yako ifanye iwe vizuri na kwa wenzio, lakini ikiwa mambo ni magumu, fala tadjar, usibabaike, usione Mungu kakutupa. Hii dunia haina mwenyewe. Hata zamani walipita watu mfano wako. Sasa Abdallah bin Umar alikuwa akiwaambia watu maneno ya hekima, anayehangaika na hii dunia, fa inna dunya qad irtahala mudbira, basi dunia imeshatupa mkono, ishatuaga. Lakini anayedili na akhira, fa innal akhirata qad irtahala muqbila, basi mabwana, akhira inataka wateja, inatuita kila siku. Kinachokuaga na kinachokupokea, bora kinachokupokea. Hichi kishakuaga. Wa kulluhuma banuna au wa kullahuma banuna, na vyote viwili vina watoto. Dunia ina watoto na akhira ina watoto. Akawa anasema fala takun abna'u dunya wa kun abna'ul akhirah, msiwe kabisa watoto wa dunia, kuweni watoto wa akhira. Sasa kuna maneno yake mengine mtaka tuyafanyie kazi inshallah. Maneno yake anasema qiwamul hayati bi arba'in, maisha yana miguu minne, hasa maisha ya mjini. Alimun wa jahilun wa ghaniyun wa faqirun. Haya ndio maisha mjini. Ni sehemu sahihi ya kuishi kuliko kijijini. Wama min nabiyyin illa min ahli alqura, hao mitume wote wa Mwenyezi Mungu walikuwa born town, walizaliwa mjini. Na mjini watu hao wanne wanaishi: alimun, mwanawachuoni. Hapa Dar es Salaam huwezi kumkosa shekhe, si shekhe, mashekhe. Naam, inaweza kijijini ukakuta hamna shekhe. Na pacha wa mwalimu ni mjinga, na hata mjinga si tusi. Tusi lije ndani ya Qur'ani. Mjinga ni jahil. Jahil ni mtu ambaye hajui, atakiwa afahamishwe, akishafahamishwa ule ujahili umeisha. Alafu tajiri, matajiri mjini wapo shekhe. Tajiri pacha yake ni maskini. Sasa anasema apatikane alimun amilun biilmihi, apatikane mwana wa chuoni anayefanyia kazi ilmu yake. Wajahilun la yastakbir an yataallama, na mjinga asokuwa mzito na kiburi cha kusoma, Hajui na hataki kusoma, apatikane mjinga anayetaka kusoma. Wa ghaniyun la yabkhalu bimalihi, anasema pia apatikane tajiri asokuwa na ubakhili na mali zake. Wa faqirun la yabiu akhiratahu bidunya, pia apatikane fakiri asouza akhera kwa dunia. Fa idha lam ya'mal alalim biilmihi, kama mwana wa chuoni ataacha kuifanyia kazi elimu yake, asijitume, asifungue madarisi. Hivi sasa shekhe, mikoba imefungwa mpaka inaota mavumbi. Ikija Ramadhani, kila shekhe ndo anaanza kufungua kisa cha Yusufu, kisa cha nini. Ndio maana ujahili hauondoki maishani.